Wewe la nini? Unakula unajua hela ya chakula?
Kulalua. Mimi mamu sio mbaya wako.
Ila naona nakosa haki zangu za msingi kama mtoto wa kike humu ndani.
Wewe umepewa hata 100 hii unaidharau?
Yeye nani asiende?
Kuna mtihani.
Kwani mtihani?
Wewe nenda bwana wewe. Ai.
Hebu toka, umepewa hela, ondoka huko.
Shikamoo.
Marahaba, mzima.
Mzima sijui wewe.
Ah, salama. Samahani. Naona mwenzio anatokaga naye. Nakutaga naye kila siku. Lakini leo sijakuona naye.
Mamu.
Eh, huyo.
Ah, yule mimi mwenyewe leo asubuhi hajanipitia. Sasa sijui hata muda kuondoka pia pale maana tunakutanaga. Sijamuona sasa sijui upo tusheni sijui upo wapi.
Ah, kutoka. Lakini leo pia mmechelewa kutoka. Mlikuwa mnafanya mitihani au?
Ah, mimi mwenyewe nilikuwa na mambo yangu nilikuwa najisomea somea. Sasa unajua tena dakika za mwisho. Yaani yeye hivyo leo sijamuona kabisa.
Sawa. Samahani, hivi yule mamu yaani maisha yao yakoje? Maana jinsi namuona yule mtoto, yaani namuona mtoto ambaye yaani kama ana usongo sana wa mawazo, yaani ana msongo mwingi sana wa mawazo kichwani mwake.
Baba hapo mimi cha kukwambia hata sijui. Yaani mwenyewe simuelewagi. Kusema ukweli wangu, mimi japo shoga yangu. Tu anakuaga na shida anamsaidia, ila si kumchimba hivi kwa ndani hapana sijajua.
Lakini ni shoga yake, ni vizuri sana ungemuuliza kwa sababu ungemuuliza na ukafahamu maisha yake kwa sasa anavyoishi na jinsi alivyo, ungeweza kumsaidia kwa sababu kama ana changamoto nyingi yule mtoto. Na kutokana hivyo baba yake labda ana changamoto naye, sasa hawezi kuniambia mimi au kumwambia mtu mwingine, lakini wewe rafiki yake lazima akwambie.
Najua hilo hela sasa hivi mwenzangu maisha kufuatilia nitaonekana kama vile sina mfuatilia maisha yake. Mimi ndio hivyo tu akija kanililia shida namsaidia maisha yanaendelea, si kusema hivi. Labda yani kama ukitaka useme shida zake ukimuona muone.
Ah, siwezi kumsaidia mtu ambaye sina nani details zake. Lakini ningeona details zake ningeweza kumsaidia. Na pia mimi sio msema labda nitatoka kumsaidia, a lakini wewe rafiki yake. Ukiona unajua shida zake, alafu na jinsi alivyo, basi inakuwa si rahisi kufahamu. Kwa sababu wewe mimi kama nimekuuliza hivi, mwingine atakuja na kuuliza pia. Kwa inakuwa vizuri wewe uniulize uniambia mimi najua nitamsaidia vipi. Lakini sasa nikiwa wewe unanificha na yeye ananificha, inakuwa ni ngumu.
Amna, mtu akiwa na shida ukimuuliza atakwambia tu labda jaribu hivyo, ila mimi kwa kweli hapana, mimi siwezi nikamuuliza mtu.
Basi nisikucheleweshe unakwenda nyumbani, sije kukuuliza ulikuwa wapi saa hizi, na saa hizi najua ni jioni, basi wewe nyumbani. Haya, mimi niko ofisini hapa, unajua tena mambo dukani dukani hapa.
Haya. Haya, kazi njema.
Haya, asante wanafunzi, masomo mema.
Haya. Haya.
Haya. Watu wengine hawa changamoto. Nazo wao ah. Mimi napita huko. We, samahani njoo mama. Hebu njoo hapa.
Shikamoo mjomba.
Ah, marahaba. Mzima wewe.
Mzima.
Uko poa kabisa.
Poa.
Vipi lakini maendeleo ya shule yanasemaje?
Yako vizuri.
Yako vizuri. Maana unapita na rafiki yako, mimi naona uko mwenyewe. Kwa nini?
Yule sikumuona alipokuwa anatoka hapa, ndio maana nikapita.
Ah, okay, sawa. Eh, afu mbona wewe yaani unafanya unaonekana kama mtu ambaye una mawazo kutoka unapita hapa nilikuwa nakuona ni mtu ambaye una mawazo kweli kweli. Kwa nini?
Kweli ndio mimi na changamoto pale nyumbani.
Ndio.
Baba yangu.
Baba.
We mamu, nini bwana asubuhi yote hii?
Eh? Nilikuwa nataka hela ya shule.
Hela shule ya nini bwana, tumelala. Hili nao linakoroma. Wewe Msebia, mwanao huko ankuita.
Nini anasemaje?
Muulize huko binti yako anauliza mimi.
Ah, hebu acha bwana, hebu tulale bwana.
We mtoto bwana, msikilize. Aenda kutupiga mikelele mtanyanyuka hapa nimtie makofi. Msikilize.
We mamu.
Abe?
Unasemaje?
Nilikuwa nataka hela ya shule.
Unasemaje?
Hela ya shule.
Wewe jana umelala wapi?
Humu ndani.
Kwa nini ulishindwa kuniambia mimi kwamba baba anataka hela ya kesho shuleni?
Nilisahau.
Ndio maana nasema wewe mpuzi. Eh? Jana umelala hapo umeanza kuniambia baba hela ya shule kesho kuna mitihani. Sasa hizi unaniamsha wakati unajua kabisa tumelala sisi hapa. Shilingi ngapi natakiwa?
2000.
Ah. Siku nyingine sitaki upuzi hiyo, sawa?
Ah.
Ah. Ah. Mtoto mpuzi kweli yani. Ah. 2000?
Mm.
Ah, shika.
Wewe unampa 2000 ya nini? Unampa 2000 wakati mdogo wangu Kisura yupo nyumbani, hajaenda shule, ananisubiri mimi dada yake nimpe hela na yeye mdogo wangu. Mimi nani nende shule, mtoto wangu asiende shule. Kulikuwa kuna viela huko. Mbona sivioni?
Unataka kumuongezea umpe 3000, unampenda siku hizi?
Hey, hey. Ehe, mdogo wangu Kisura vitakuwa vimedondoka hivi. Hivi hapa.
100 ya shule. Nauli hapo hapo. Kula. Hivi babako ana akili sasa afu anarudi na mwanamke chumba kimoja. Anakaa na mtoto wa kike. Bado analeta mwanamke ndani. Huyu mzee wako ana akili gani huyu? Eh? Hivi huyu mzee ana akili sasa? Nimesoma. Huyu wasomi ndio wanakuwa hivi, kweli wasomi. Eh? Huyu mzee wako huyu. Yaani mimi nitadili naye. Lakini yani sio, yani huyu mzee wako mimi si nimfanye nini? Sababu ni rafiki yangu, ni ndugu, yani kama ni ndugu kwa sababu yani tumesoma pamoja, tumekuwa pamoja, lakini mambo anafanya huko ni yani mambo ya ovyo. Alikuwa sawa mzuri darasani, lakini huku mtaani hawezi kitu. Mtaani hawezi kitu kabisa. Ukiwa mzuri darasani usio kama mtaani utaweza? Hapana. Na wengine mnakosea kama hivi. Hasa mtoto wa kike anakunyanyasa, anakutesa. Yaani huyu mzee wako, huyu mzee huyu. Yaani ipo siku mimi yani siku si nimtetee mapanga yule mzee. Kwa hapo sasa ujala, ndio?
Utanipa hiyo. Eh.
Ah, yaani mzee wako akili hana kabisa huyu. Sawa, huyu babako huyu, mimi siku nitamuona tu, lakini babako akili sana. Huyu babako huyu akili hana. Hebu shika hii hela. Kwa sababu sina hela kubwa, lakini hiyo ndio inaweza kutosha. Wewe ununua chochote kitu kula, mimi babako nitamtafuta kwa muda wangu. Huyu babako huyu mimi na kesi naye. Sababu ni rafiki yangu hapo nchini anakosea, sababu kwa anakosea kabisa yani. Hebu wae nyumbani. Sawa?
Asante.
Ah, wae nyumbani. Huyu mzee huyu yani huyu mzee ni shida. Yaani mimi msomi. Nimesoma. Umesoma wapi?
Ehe. Ndugu yangu.
Karibu.
Asante, mboga yangu mimi naipendaga ipo kweli hapa.
Ipo ndugu yangu, tena imebaki haya mawili tu yanakutosha.
Ehe. Leo shilingi ngapi udugu?
500 udugu wangu.
Ndugu una bei.
Mboga adimu shoga yangu. Chukua.
Alafu na sijabeba hata mfuko. Si unaekea kwa nini mfuko?
Mfuko upo, hata usijali, mfuko upo. Nakupatia mfuko. Unataka mangapi? Mawili shoga yangu.
Mawili shoga yangu.
Na nyanya unachukua?
Sasa naenda kungoja bila udugu.
Nyanya za shilingi ngapi nikuwekee?
Niwekea za 300 ndugu yangu. Wako unaniogopea mfuko ndo unaingia mboga hizo zote. Niwekea nyanya udugu wangu na wewe. Unavurugwa nini kwa nini?
Sijali. Kitunguu cha shilingi ngapi?
Cha 100.
Hoho, karoti,
Weka udugu wangu. Ila udugu wangu.
pilipili.
Ah, pilipili hapana. Na ushemeji yako anapenda pilipili haipo kaondoka.
Sasa hapa inabidi tu bana beba hivyo hivyo kwenye mkono bana, sina mfuko mimi.
Sawa sawa udugu wangu usijali. Ila udugu wangu si mwambie mimi na jambo moja.
Jambo gani?
Ombea nao sio kazi nako.
Kusutwa ndo huko tunakoelekea.
Hivi udugu wangu. Hivi yule mtoto, yani ile familia ya yule MSEBIA hivi yule mtoto hivi unamwonaje mazingira kanaishi jamani?
Ndugu yangu ndo naona hivyo. Mtoto anapitia mambo magumu yule.
Wewe.
Mwisho wa siku mtoto anataka kutoroka pale nyumbani. Kabeba begi na nini mkononi, kiforonya cha nguo. Mtoto anaenda kumtafuta mama yake. Nikauliza mamako unakoenda kumtafuta utampata? Eti yeye nitampata. Umeona? Sema nitampata. Nikamwambia wewe cha kufanya, twende nyumbani kwanza. Umeona? Kwa ndo nikamrudisha nyumbani pale.
Ah, mna.
Baba mtu ndo hivyo hata eleweki.
Wangu. Ah, mna udugu wangu ungemwacha tu angeenda tu udugu wangu.
Angeenda wapi?
Angeenda huko huko angeweza akapata msaada ambaye angeishi maisha mazuri kuliko panapokaa kwa babake pale.
We, mimi nimeona yule mtoto bado ni mdogo.
Hapana.
Yule bado ni mdogo sana. Hata ningemruhusu aende, angeeni sijui si angeenda wapi kule.
Ah, sawa.
Nikaamua tu nimrudishe.
Ikiwa mimi mwanamke na wewe mwanamke mwenzangu. Na kila mtu uchungu wa mtoto anamjua. Tunamsaidia yule mtoto mradi aishi katika mazingira mazuri kama mtoto kama watoto wengine wanavyoishi.
Labda hapa tufikirie tunamsaidiaje.
Mimi nina wazo hapo mawili.
Wazo gani?
Kati ya mawili basi tuchague hili moja. Twende katika vyombo vya sheria, tukaongea vyombo vya sheria ili mradi baba yake mzazi achukue sheria. Haiwezekani mwanae mwenyewe anamlea kama mtoto wa kufikia.
Basi hilo wazo ni zuri, hata mimi nimelipenda.
Unaona unasemaje?
Haina shida, ila tutaifanyia kazi.
Basi sawa, mimi kesho Mungu akipenda, kisha maliza kazi zangu nitakupitia hapo udugu wangu.
Wewe utanikuta mimi niko hapa asubuhi, mchana mpaka jioni, mimi hata sibanduki hapa.
Basi sawa.